Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mimi ndo nilikuwa amemtoa bikra kama kwenye msemo unavyosema ni kwamba sijakuta amewahi kufanya chochote. Kwa hiyo kilichonifanya mimi nimpende, narudia pale pale kipindi kuna yeye ndo alikuwa wa kwanza kunifungulia hata mimi dira naanzisha mahusiano. Yaani hapo nakuambia kabisa haki ya Mungu nife kafiri. Yaani kama naogopa Mwenyezi Mungu asinifanikishe.
Kwa wote mlitoana bikra pale.
Sijawahi yani yeye ndo mwanamke ambaye ujanja wangu mimi ndani mpaka nafikisha miaka fulani bado yani mambo yale.
Kwa hiyo yeye ulimtoa bikra naye akakutoa bikra.
Kwa sababu labda nisikufiche, mimi ni Makonde. Nimezaliwa kijijini Masasi. Mimi nimetailiwa nina miaka 16. Umenielewa? Yaani sisi kwetu tunatailiwa, unajua mnakaa jandoni. Mnakaa jandoni miezi miwili bila kumuona baba wala mama. Unaelewa? Mimi kwa hiyo miaka hiyo yote mpaka kufikia miaka 16 mimi nilikuwa govi. Kwa sababu ya wivu wa mapenzi siku na leo nikamfuata jamaa. Katika kumfuata jamaa, jamaa naye kajihami. Umeona? Jamaa kaja akanipiga ngumi hapo nikanatoka damu, umeona? Nikalimu katika yule bibi akanaongea pale, naomba uniachie mtu wangu, unaniumizia mimi sikutaki. Nielewa yule mwanamke ananiambia mimi. Baada hapo hivyo na mimi mbia bado nabisha, akanitia mwizi, ilikuwa saa 6 usiku. Akanitia mwizi pale, wapangaji wote wameamka wamekuja mule, akanikuta mimi akasema, au si mtu wako. Tena kuna mzee akampiga vibao hivi yule mwanamke. Na ni kweli nasikia kuna mahusiano watu kama watatu, wote walivyofuata wamekataa mimba. Kwa hiyo yani yule mtoto nini katika kushauriwa akamwambia bwana yeye umetoa mimba mbili hiyo iache nini. Akaja akajifungua yule mtoto. Alipojifungua yule mtoto akawa anaendelea kufanya mambo yake hayo, akaja akamharibu mwanae, akasafiri naye Tanga kwenda kumfanyia dawa, na mtoto wake akaja kutembea na miaka 4, yani kwamba alikuwa kama wanasema wenyewe sijui kubemenda.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Liz na hii ni BinaTv. Kama tunavyojua bwana, mapenzi yanaumiza sana, mapenzi yametesa wengi sana. Yameanzia kwa mababu zetu, yamekuja kwa mabibi, kwa baba zetu, kwa mama zetu, na sasa hivi tupo kwenye vijana, mapenzi yanatesa. Na mbele yako hapa ni kijana ambaye ameteseka sana na swala zima la mahusiano, yamempiga. Ameamua share na sisi wanafamilia wa BinaTv na Watanzania kwa ujumla ili tujifunze kitu kutokana na maisha ambayo ameyapitia. Kuna wewe hapo kijana ambaye sasa hivi unateseka na mapenzi, fuatilia mwanzo mpaka mwisho mkasa wa kaka, naamini mwisho wa mkasa huu utakuwa umejifunza kitu chochote. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh tu dada yake, sijui wewe.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwa ajili ya mtazamaji wa BinaTv unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dismas Kelvin.
Dismas. Dismas ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mtwara, maeneo ya Masasi.
Mtwara na huku da?
Huku da ninaishi maeneo ya Ukonga.
Ukonga.
Gongo la Mboto.
Da, tumekuja mwaka gani?
Mimi da nimekuja 2004.
2004.
2004 ndo nimekuja hapa da.
Ulikuja kwa ajili ya nini?
Hapa nilikuja, yani ni wazazi wangu ambaye ni baba marehemu na mama ni mzima, walikuja katika harakati zao za kutafuta maisha. Sisi tulibakia kuwe na mabibi. Kwa hiyo kuna wakati ambapo ulipofikia wao wakaona kidogo wamekaa yani wamekaa saa kiuchumi, wakaamua kutufuata kule kwamba nasi tuje kuishi huku. Tulipokuwa tumetoka kule mimi na dada yangu tuko mapacha. Kwa hiyo tukaja huku kwetu tulikuwa tunasoma, tukaja tukakatishwa masomo, kwa tukaja tukaanzishwa upya. Ni 2004 tulipokuja huku.
Kwa wazazi walitangulia kuja da wakawacheni. Walivyoacha kule Mtwara, waliwaacha kwenye mazingira gani na nani ambaye waliwaachia nyinyi kama watoto wadogo?
Kule walipotuacha Mtwara walituachia kwa bibi, kuna bibi mzaa baba na bibi mzaa mama. Kwa hiyo tulikuwa tuna yani leo tunashare huku tunashare kule tunashare huku tunashare kule, yani kwamba in short kwamba sio mazingira ni mazuri sana, ila ni hivyo hivyo tu kama unavyojua maisha ya kijijini jinsi yalivyo. Kwa hiyo leo tunaenda kwa bibi huku mzaa mama, kwa bibi mzaa baba. Ni kusema kweli kwamba wote walikuwa na upendo na sisi.
Umetangulia kutuambia kwamba baba ameshatangulia mbele za haki, pole sana, na unaweza kutuelezea baba amefariki ukiwa na umri gani na alikuacha katika mazingira gani?
Yeye baba amefariki mwaka juzi. Yani amefariki mwaka juzi, yani tayari kama hivyo unavyoniona kwamba tayari nimeshajitambua. Mimi kwamba in short kwamba napiga nafanya shughuli zangu za hapa na pale, ni kwamba baba katangulia mbele za haki, tayari mimi nimeshajitambua mtu mzima yeye. Ndio alipotangulia mbele za haki.
Elimu umesoma hadi kidato cha ngapi?
Bwana, mimi nimesoma mpaka Form 3, yani form 3, yani ndo nimeacha form 3 shule, yani mwishoni mwishoni. Na nimeacha shule mimi sio kusema kwamba labda kwa kupenda, ni hali ya kiuchumi kidogo ilikuwa imeyumba, kwa sababu mamangu alikuwa anasumbuliwa sana na pressure, ni mpaka leo unavyoongea. Kwa hiyo kipindi hicho mamangu anasumbuliwa na pressure, marehemu mzee naye anapambana, yani na yeye alikuwa shughuli zake ni za kawaida tu za kuuzauza matunda, ni machinga. Kwa hiyo sasa yani kidogo ikawa kwenye masuala ya shule huku tunayumba yumba, mimi nikaamua tu kwamba niache. Sio kwamba eti kuacha kwamba labda ni kuwa mbumbumbu darasani, hapana. Lakini kutokana na hali ya kiuchumi, yani sometimes kwamba shule kunahitajika hichi, inahitajika hichi, mzee na ukimwambia anaona kama yani anazidi kuchanganyikiwa kipindi hicho, kwa sababu mamangu naye alikuwa amelazwa Muhimbili.
Okay. Ulikuwa mwaka gani huo?
Ilikuwa ni mwaka kidogo kidogo imetoka, lakini ni muda, kwa sababu mimi shule ya msingi nimemaliza 2010. Ndio nimemaliza darasa la 7.
Okay, kama 2013 fulani, 13 fulani, 14. Baada ya kuacha shule ukiwa form 3, nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yako sasa?
Mimi baada ya kuacha shule nikajiingiza kwa vijana wenzangu, nilikuwa naosha magari. Nilikuwa naosha magari pale Gongo la Mboto, kwa kwamba kuna magari pale alikuwa anakuja mchana. Yaani pale Gongo la Mboto kuna sehemu wanapaita Ribet kwamba kuna kihoteli pale madereva wanakuja kula, kwa hiyo kuna sehemu inakuwa kama ina parking. Kwa hiyo akija pale namfuata pale dereva, namwambia bwana blaza, naomba nioshe, ananigea pale gari mpaka imeenda imeenda mpaka nikawa nimezoeleka, ni kwamba kuna magari ambayo special, yani akija pale nisipokuwepo mimi haioshi hilo gari mpaka niwepo, yani kwa sababu ya uaminifu na jinsi ninavyoosha vizuri, kwa sababu inatakiwa unatumia muda mchache sana. Yani wao wanaingia kula, wakimaliza kula wakitoka wakuti tayari ushaosha, ushafuta vioo, wanakupa hela yako, wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo nilikuwa naosha magari, na pia njapo kuosha magari nilikuwa naokota siso, yani nilikuwa napita mitaani naokota siso. Yani kwamba naenda hivi natembea naokota siso, na ile sometimes kwamba naamka alfajiri naenda kwenye magereji yale naokota vipande vya siso napima. Yani kwamba kuendelea hivyo kwamba kimaisha nimeenda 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 mpaka nikaja nikapanga chumba.
Okay. Kwenye kazi yako ya kuokota siso, siso kuna mwingine anaweza akawa haelewi siso maana yake nini, unaweza ukatutafsiria kidogo siso maana yake nini?
Siso ni chuma chakavu, yani vyuma hivi.
Okay.
Yani hiyo siso afu yani kwamba kama ulivyoamua kwamba nikanushe. Siso ni haya masufuria yaliyokuwa mabovu mabovu ndio inaitwa siso. Kwa hiyo ni kwamba naokota zile siso, chuma chakavu, nini misumari, kwa hiyo naenda napima kio zile, napewa hela, naendeleza shughuli zangu.
Na kwa siku unaweza ukajikusanyia hayo machuma chakavu ukaenda kupima ukapata shilingi ngapi?
Kwa kipindi kile pale chuma kilikuwa kinauzwa kilo 800. Kwa hiyo kwa siku naweza nikapata 15, 20, 8,000, 10,000, inategemea na kwamba nikianza kuokota naokota ninapiga kwa mguu, yani naweza nikapiga pale Gongo la Mboto kwa mguu na kuja mpaka huku uwanja wa ndege. Yani kwamba napiga barabara kwa barabara, alafu baadaye naingia ndani ndani narudi tena Gongo la Mboto.
Bwana, mimi kuna hili swali ambalo mimi nasikiaga watu wanaliongelea sana kwamba waokota vyuma chakavu waga ni wezi sana, wanapita kwenye majumba ya watu wakikuta sufuria mizima, lakini wao wanapita nalo, wengine wanajificha kwenye kivuli cha kuokota vyuma chakavu, kumbe ni wezi. Wewe unaliongeleaje ili uweke sawa kwa Watanzania ambao wanakutazama kwa sasa hivi?
Hiyo kuhusu swala la kuokota siso kwamba niwezi. Hilo swala naweza nikasema yani ishetu kwamba inategemeana na hulka ya mtu, tabia ya mtu. Alafu kwa kipindi ambacho kile nilichokuwa nakiokota mimi, nilicho kipindi nilichokuwa naokota mimi, yani ni tofauti na sasa, kwa sababu sasa hivi ni wengi wengi wao ni wale ambao washaathirika kisaikolojia na madawa. Unaelewa? Kwa hiyo yani wale kwamba sometimes kwamba mtu kwa yani anatoka huko ana lesi zake yani. Ana lesi zake yani anakuwa yani ana alosto. Kwa hiyo sasa yeye akishatoka kule ni anapata maumivu makali, anaenda na yani akiona kitu chochote mbele yake anachukua. Lakini sisi kwamba tulikuwa tunakota siso, yani ni vijana makamu hivi. Kwamba tunaokota kwenye kiroba, yani kwamba tunaomba, lakini tulikuwa hatuibi. Kwa sababu ni muda mrefu mpaka kufikia hapa, na mimi unavyoniona hapa siibi na wala sijawahi kupata, yani sijawahi kupata majanga yoyote kuhusu masuala ya kwamba mwizi au kuitiwa mwizi au kuumia.
Unatumia pombe?
Hapana, mimi pombe situmii wala sigara situmii.
Okay. Baada sasa ya kupata hela yako ukaenda kupanga, nini ambacho kiliendelea kwenye maisha yako?
Mimi baada ya kupata ile hela nikaenda kupanga. Baada ya kupanga pale Nikaja nikafungua biashara yangu, nilikuwa nimeenda kuchukua viatu, naamka hapa alfajiri saa 9 naenda pale Karume na pointi viatu, na pointi pale viatu kwa bukubuku 1500, vingine vya shilingi 3000 3000, nakuja naosha asubuhi na vianika, baadaye naenda pale jioni Gongo la Mboto pale na kituo kipya, vile nilivyouza buku, nilivyochukua buku jeo nauza 3000 3000, nilivyochukua shilingi 3000 nauza shilingi 6000, nauza 7000 mpaka shilingi 5000. Imeendelea ile shughuli, imeendelea ile shughuli mpaka nikaja nikabadilisha, nikafungua biashara nyingine ya kuuza maepo kwenye toroli, kwamba nachukua naenda Kariakoo, nachukua maepo, naenda Gongo la Mboto, naacha maepo, naenda tena Magomeni, naenda kuchukua ubuyu, na kuja nao pale nanunua vikopo vya plastiki vya naweka take away kwa 500 500 kwa shilingi 1000. Kwa hiyo imeendaenda hiyo maisha mpaka nikaja nikanunua kompyuta yangu, nikaja nikanunua VCD, nikaja nikapanga kiframe, nikafungua library.
Aisee, hongera sana. Nilikuwa nataka kujua mwisho wa haya ilikuwaje. Baada ya kufungua library, ni changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa unakutana nao kwenye shughuli zako za kila siku, kwenda kuchukua maepo, mara kununua viatu, mara ubuyu?
Kwa changamoto ambazo nilikuwa nakutana nazo dadangu, kila kitu kina changamoto chake, alafu kila jambo lazima kuna sana faida yake. Kuhusu tukija kwenye viatu, naweza nikachukua viatu ile ni unakuwa asubuhi afu unaamka una wengi na usingizi. Kwa hiyo ukachukua viatu labda umechukua pia 20 au pia 15, unaenda unakutana pia 4 pia 5 vibovu. Kwa sababu muda ule unapokuwa na pointi unaweka pale, unaenda sehemu nyingine una pointi unaweka, ni kwamba yule mchambuaji anachambua anakuwekea pale kiatu kile, unachukua pia zako. Kwa hiyo muda mwingine unakutana na vibovu, ile inakuwa imeenda, afu sometime kwamba yani babani, yani barabarani kwenyewe kwamba ni mambo ya fujo fujo, vurugu vurugu nini za hapa na pale, mara wateja hivi na hivi, umeona. Na tukija kwenye maepo, naenda pale nachukua maepo, kuna box kwa tunauza 120,000, kuna box inauzwa laki, kuna box 95,000, kwamba una mategemeo utakuta maepo kiasi fulani. Maepo waga anakaa, kuna yanaokaa 100, yanaokaa 130. Sasa unaweza ukaja pale unachambua papa, lakini zile kaka za kwenye magari ukifika Gongo la Mboto unakutana maepo matano yameharibika, na kila epo moja shilingi 1000. Kwa hiyo tayari unakuwa ushapiga hesabu. Kwa kama ushapata saa maepo matano 5000 tayari usha. Na yani ubaya wa maepo kwamba hayataki jua. Unaweza ukawa kwamba leo umeuza, yakipigwa na jua, kesho ukiamka asubuhi unakutana na kidonda. Kwa hiyo ile hesabu yako kwa shilingi 1000 inatoka tena unauza kwa shilingi 500. Kwa hiyo inakuwa inaliliwi kwamba changamoto ilikuwa kama hivyo. Na hapo napo kwenye ubuyu nayo, yani kwamba unakaa sana, ni kutokana muda mwingine inakuwa kama hadi mazoea kwamba nitafanya kitu gani kama kijana, bwana nifanye hivyo.
Ukapata mtaji, ukafungua library yako, ukaendelea na maisha yako.
Nikaendelea na maisha yangu. Sababu kwa nimeendelea maisha yangu, naishi kule kwa wazee, yani hiyo mpaka inalio, yani mpaka inakuja masaa ya kufungua library, nikaja nikampata, ndio hiyo hao walivyokuambia Maseke ya kuhusu mambo ya mahusiano. Nikaja nikampata msichana. Yule msichana yeye alikuwa anaishi na mama yake ambaye ni marehemu sasa hivi, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Alikuwa anakaa na mama yake na baba yake alikuwa anaishi Ilala. Baba yake alikuwa kama kawatelekeza. Kwa hiyo alikuwa anaishi pale na mama yake na mdogo wake wa kiume. Unaona, alikuwa anaishi pale. Ile siku mimi nakumbuka nilikuwa nimeenda dukani. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa napenda kukaa kaa na watu nini, kuchekesha chekesha, kupiga piga story. Umeona, kwa sababu mpaka muda huo nakuja kukutana na yule msichana nilikuwa tayari nimeshajiingiza kwenye masuala ya sanaa. Mambo ya sanaa ya uigizaji nini nini, naenda kwenye maukumbi na chekesho chekesho. Umeona, kwenye harusi, kwenye nini, umeona. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa pale na wenzangu tunapiga story, nikamwona yule msichana akaja pale dukani. Alipokuja dukani mdogo wake alikuwa amezoeana na mimi kutokana na ucheshi wangu. Nikamuuliza yule mdogo wake, baada ya kunilia msichana alikuwa hana simu. Nikaandika namba yangu kwamba akampatie yule msichana. Kweli alipopatia namba yangu akaomba simu kwa mtu akanipigia. Nikamwomba tuonane, akaja tukaongea, tulivyoongea akaniambia nimpatie muda ya simu hana. Nikaingia dukani nikachukua simu ya Tecno, kulikuwa na Tecno fulani pana, nilichukua shilingi 45,000. Nikampatia kwamba apate kutumia kipindi kile, kwamba line hauwezi kusajili kwa kidole, unasajili tu, yani unasajili tu hata kama usipokuwa na namba ya NIDA. Baada ya kumpatia yule msichana kweli tukaendelea mahusiano yetu. Ikaja katokea mama yake mzazi Akaanza kuumwa. Kama nilivyokuambia awali, baba alikuwa kama kawatelekeza, anaishi la na mwanamke mwingine.
Kabla hatujaendelea, natamani kujua kwamba kwenye shughuli zako ulikuwa unakutana na wanawake wengi sana wa tofauti tofauti. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwa yule binti hadi siku ya kwanza tukaingia dukani ukamnunulia simu na mkaanzisha mahusiano?
Kitu kilichonivutia sana kwa yule binti, kwanza ukimuona ni msichana mmoja ambaye mtaratibu, mwenye heshima, mwenye mavazi ya kiheshima. Yani humkuti yani kwamba hata katika yale mazingira ya uswazi, kwa sababu napokaa mimi ni uswazi Gongo la Mboto. Unaona kuna yale mambo ya vigodoro godoro vigodoro, lakini yule msichana hanaga mambo hata kwenye muziki sijawahi kumuona. Gani kwamba hata ile nilivyomuona hadi watu nikanawauliza huyu msichana kwani mgeni? Wakasema huyu mbona sio mgeni, yupo hapa kila siku. Sema ndio hivyo, muda wote kushinda ndani, muda wote. Na siwezi nikasema uongo kwa sababu wanaonitazama ni wengi, watu wazima. Ni yule msichana nilimkuta bado hajaanza mambo hayo. Mimi mwenyewe ndio kama nilikuwa nimemwanzisha.
Na alikuwa na miaka mingapi?
Yeye alikuwa kile kipindi alikuwa na miaka, kwa sababu kitu kama miaka 18.
18. Yaani alikuwa bado hajatolewa bikira yake, alikuwa na usichana wake. Huyu ndo mwanaume wake wa kwanza ambaye alimtoa bikira yake.
Ni kweli kabisa, nisiwezi nikaongopa. Mimi ndo nilikuwa nimemtoa bikra kama kwenye msemo unaposema ni kwamba sijakuta amewahi kufanya chochote. Kwa hiyo kilichonifanya mimi nimpende mpaka nikaingia dukani, nikaingia gharama kununua simu kutokana na zile sifa zake alizokuwa anapata pale mtaani. Na mimi kusema kweli sijawahi kuona. Yani sijawahi kuona katika, manake kipindi hicho na mimi nilikuwa ni mtu ambaye hakupenda vigodoro, yani kwenda kwenye vigodoro, maana kabla hata sijafikia huko kwenye level ambayo nimefikia katika sanaa. Naelewa dadangu. Kwa sasa baada ya hapo tukaanzisha mahusiano. Kweli tulikuwa tunapendana na kweli nikaja kama nilivyokuambia, nikaja akamtoa usichana wake. Baada ya kumtoa usichana wake naye akaonyesha kunipenda. Kwa hiyo sasa kuna siku mdogo wake alikuwa anaumwa wa kiume. Hiyo siku babake alikuja, mamake alikuja, akaniambia kwamba bwana dogo anaumwa hivi na hivi, ila ungekuja nyumbani ila baba leo kaja. Nikamwambia sikiliza, mimi sina lengo mbaya na wewe. Mimi nina nia nzuri tu na wewe, ila tu kwa sababu sasa sijaweka mambo yangu sawa kwa kuwa bi mkubwa anaumwa. Kwa hiyo ili nikudhihirishie kwamba sina nia mbaya na wewe, mimi ninakuja hadi kwenu kuja kumuona mdogo wako. Kweli mimi nilitoka pale nikachukua matunda nikaenda mpaka kwa mdogo wake. Nilivyoenda pale nikamkuta baba yake, mama yake, wakaniuliza maswali, sikuficha, nikawaambia. Nikamwambia bwana wazee wangu, samahani, mimi sio kwamba nitaongea hivi kwamba kama navunjia heshima, ile nimeamua tu niwe mwazi, sina nia mbaya na nani na binti yenu. Wakaniuliza maswali nataka kuniuliza, nikawajibu. Kweli tukawa na uhuru kwamba ikafikia kipindi yule bibie anatoka kwao, japokuwa sikumtolea kitu chochote, lakini kwamba nilikuwa nampa yale mahitaji kuhusu mavazi nini, hata pale kwao kuhusu chakula nilikuwa.
Huko kote tutaenda. Umesema kwamba wewe ndio ulikuwa mwanaume wake wa kwanza na wewe ndio ulimtoa bikira. Wengi wanasema kwamba kutolewa bikira kuna kuwaga na ugumu sana. Mimi natamani kujua ugumu gani ambao ulipitia kumtoa yule binti bikira.
Hiyo ni kweli ugumu ambao mimi nilikuwa nimepitia kumtoa binti yule binti bikra, kwa sababu nilikuwa namuita mara kibao sana ni aje kwangu, lakini akawa anapinda pinda. Kuna siku ya kwanza alikuja, yani nilimwambia kabisa na akaridhia, lakini alipofika pale, alipofika geto, kwa msemo wa vijana wenyewe, alipofika geto akagoma kabisa yani. Tena akachukia kabisa, na alivyoondoka ananitumia message, bwana mimi si hivi na hivi, kwa hiyo kama nataka tuwe na mahusiano tuwe na mahusiano, lakini mimi hicho kitendo sitaki mpaka utapokuja kufanyaje kunioa. Umeona? Nikamwambia sawa, lakini tambua mimi nina hisia, afu mimi pia nishafikia kwenye ule ujana kwamba sasa unavyonifanyia hivi unaweza ukanipa mimi vishawishi kutamani watu wengine. Nikaja nikakusaliti. Akaniambia bwana hata kama tena ilifikia, akaniambia bwana mimi nakuruhusu wewe ufanye hivyo tu, kwa sababu mimi nakuja hata unavyonishika mimi sisikii hisia yoyote, japokuwa ndio naona nakupenda, lakini sisikii hisia. Sisikii hisia yoyote mimi ya kufanya tendo. Umeona, sijisikii hisia yoyote ya kufanya tendo. Nikamwambia basi au hutaki, kama unavyojua sisi vijana kwamba ukishaona bwana mpenzi wako amekukatalia, unaona labda huenda kwamba ile, kwa sababu mimi watu walikuwa wananiambia kwamba msichana ametulia nini, lakini ile swala kwa umri aliokuwepo nayo yeye na kusema kwamba kwa sasa hivi, kwa dunia sasa hivi kwamba yule ni bikra, kwa mimi binafsi yangu nilikuwa yani sijakubaliana nayo. Kwa hiyo ndio nilikuwa namuelezea yale maswali, nilikuwa na force kwamba nili na mimi pia nihakikishe je ni kweli, kwa sababu unajua kumkuta mtu design ile kwa sasa hivi kwa umri kama ule, kusema ukweli hapana.
Na ilikuwa mwaka gani?
Ile ilikuwa ni ujue kwenye mwaka hapo ndo kidogo nichanganya yani.
Yaani bro katoa kitu cha adimu lakini akumbuki mwaka. Isee, hatari sana. Baada ya kumtoa bikra sasa, yeye ukawa unamlaghai kwa ajili ya kumtoa bikra, niseme hivyo.
Nikaja nikamlagai na kuna siku nayo akaniambia kwa sababu tulikuwa tuna uhuru, anaaga kabisa nakuja na yani nafikia kwamba nalala naye, lakini usiku nikishataka kunaniliwa anabana mapaja kabisa, hataki hicho kitu. Unaona? Yaani anakataa kabisa, anakataa katu katu na nalala naye mpaka asubuhi. Umeona? Sasa naye alikuwa ni mtu ambaye kwamba kimkera kidogo anakimbilia kulia na nuna. Sasa mimi kana kile kitendo, sababu nilikuwa ninampenda kweli yule mwanamke. Kitendo naona kwamba ninamkwaza, kwa hiyo ninamwacha. Kwa mpaka imeenda enda, yani kasumbua sumbua kweli yani. Umeona? Yani kasumbua sio kidogo, yani yapata hata miezi miwili mitatu hivi mpaka kuja mimi kuja kufanikisha hicho kitu.
Na siku ile unafanikisha ilikuwaje hiyo siku na ulimdanganyaje hadi ukafanikisha kumtoa bikra?
Hiyo siku ambayo nilifanikisha na tena sio kwangu. Kulikuwa kuna sehemu pale ambapo kipindi hicho ni kwamba kule library kuna mtu alikuwepo yupo. Sasa mimi kuna sehemu nauza chips pale. Sasa pale eneo nauza chips kwa ndani walikuwa wamepangishwa wanachuo. Wale wanachuo walikuwa wamesafiri, kwa hiyo nilikuwa nimezoeana nao. Walikuwa kuna wanachuo ni kwamba ameniachia chumba ni kwamba niangalie usalama. Kwa hiyo ile siku nikamwambia njoo tuangalie movie. Kwa hiyo kweli akaaga kule akaja. Alivyokuja pale nikaondilia pale, nikaongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye. Baadaye akaja akakubali. Sasa alivyokubali tu pale na mimi sijataka kukwepesha.
Yaani hujataka kuchezea na nafasi.
Yaani pale alivyokubali tu na mimi ndipo yani ile pap na yani pale pale akaja akaruka kutoka pale katukana tukana matusi nini nini. Umeona eh?
Wakati unamuita aje muangalie movie kwenye geto la mshikaji wako, ulikuwa una target zako kwamba akija lazima nimfanyie hichi kitu, au ulikuwa unamuita tu kama rafiki mpenzi wako?
Nilikuwa na target hiyo kwa sababu ile nyumba ilikuwa ni kubwa. Yaani mule kwamba pale nje tunauza chips, kwa ndani mule kulikuwa hakuna watu. Lakini kule kwangu nilichokuwa nahofia ni wapangaji wengine kwa sababu walikuwa wanapiga sana kelele. Yaani anapiga zile kelele, sasa nikaona kwamba hapa ni so. Sasa pale nilivyoona nikaona hapa kwamba mimi siishi mimi, afu uzuri wake ni nyumba kubwa ambayo ina fence. Nikaona bwana leo ndo kitaeleweka. Kwa hiyo nilipomwambia hivyo alipokuja bwana akaja akakubali bwana, oh mara sijui taratibu taratibu pole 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 sijai. Umeona? Sasa hivyo ndio mimi nikapita na mia.
Ese.
Kwa hiyo ndo nilipotoka pale kweli kachukia, kaondoka pale, katuma tuma message bwana, kuanzia leo kama mtu afanye yake hivi na hivi, mimi sikutarajia. Nikamwambia kwani shida ni nini? Kwa sababu nakumbuka ananiambia bwana zima taa. Umeona? Na mpaka anaondoka alivyoniliu alivyowasha taa, ndio nikaja nikaona ile dalili ambayo kwamba mtu akishaniliu unaona pale kwenye shuka. Kwa sasa ile akaniliu bwana, kaongea ongea, ilipita kama wiki hivi ndo akaja akanitafuta yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia hapo alipoanza kujua utamu wa ile jambo, kaendelea.
Baada ya kumtoa bikra akaanza sasa kujua, mliendelea kudate, yani kufanya mapenzi au ndo akaelewa utamu wa mapenzi? Hapo mmetambia kwamba baada ya kujua utamu wa mapenzi ndo akaanza kukutafuta eh?
Yani kwamba hapo tuseme alishajua ile yani raha ya tendo yani. Raha ya tendo kwa sababu kama kupenda tulikuwa tunapendana, lakini ndo akaja kujua ile raha ya tendo yani. Kwa sababu awali alikuwa ananiambia hata nimshike vipi hajisikii hisia yoyote. Lakini ile akaniambia bana, oh baadaye bana mimi nakuja. Ni hadi sometime kwamba wanakuja kwangu pasipokuwa na taarifa, ni kwamba akawa ule wivu umemjaa sana, anakuja pasipokuwa na taarifa ili aone kwamba je, mimi nina mtu au namna gani, akija ndani yani ile ghafla bin vu mara achukue simu yangu akague. Ni kama hivyo. Na mapenzi ndio yakazidi kunoga.
Na baada ya pale sasa nini ambacho kiliendelea kwenye mahusiano yenu na kwa nini uliamua kumtoa bikra mapema na umetuambia kwamba ulikuwa na malengo ya kumuoa? Kwa nini usingesubiri umuoe ndo umtoe bikra yake?
Upwiru. Umeelewa? Yaani upwiru, vijana wanasema upwiru kwa sisi vijana ni kwamba tambua bwana, sisi mimi mwenyewe ni kijana, afu kuna wakati unajihisi una hamu ya kufanya lile tendo, afu cheki una mtu wako. Alafu mimi nina asili moja. Sio kwamba labda japokuwa watu wengi wataona kwamba labda sijui namna gani kwamba labda anaongea kwenye mimi nina asili moja, ninapokuwa na mtu wangu mmoja waga napendaga nilionayo wewe, kwa sababu unapokuwa katika mahusiano na watu labda wanne watano, huyu atahitaji hichi, huyu atahitaji hichi, na mimi nimekuja hapa kufight kutafuta. Mimi nimetokea kwenye familia ya kimaskini sana.
Unaelewa? Kwa hiyo sasa napokuwa na mahusiano na huyu huyu kuna maradhi. Ukiachana na maradhi pia kuna ile kwamba bwana Fatuma kahitaji hichi, Mwajuma kahitaji hichi, Salma kahitaji hichi, nakaa kwenye nyumba ya watu nitajika kodi. Na wazazi wangu ambao wananiangalia. Mama yangu anaumwa mpaka leo napofikia hii. Unaelewa? Na alivyofariki marehemu mzee, yani ndio imezidi kwa hali tete kwa mama yangu mimi. Kwa sasa hivyo ona kwamba vile alafu kicheki hali ilifikia nini, kwa sababu niko naye muda sana, yani nilikuwa naye muda sana. Yani tokea hiyo 2000 sijui na ngapi, yani ilipita kama miaka hata mitatu hivi tupo kwenye mahusiano. Umeona, sijawahi kukutana naye kimwili. Lakini kwamba nilikuwa na bwana nahitaji hichi namfanyia hivi hivi. Ni kama hivyo. Yani kilichosababisha hivyo ni yani kujikuta na hamu sana ya tendo. Alafu pia hisia zangu zote zilikuwa zinanituma kwamba nani nifanye naye. Alafu kitu kingine pia, yani wale watu kusema bwana huyu msichana anaonekana hajawahi nini, wengine amewahi msichana kama hivi na hivi. Sasa kwa hiyo pale kuna vitu vilikuwa vimechanganyika kwamba ile kutokana na hamu ya kufanya na pia ni kwamba nihakikishe, nithibitishe kwamba kweli bwana siri haijatolewa. Kwa ndio maana nikawa na force ili nione.
Yaani wewe ndio onekane mwambo wa kumtoa mtu bikra. Na alikuwa msichana wako wangapi kumtoa bikra?
Bwana yule ndo alinifungulia mimi goli. Ujanja wa mahusiano ulianzia kwake.
Na hadi sasa hivi umewatoa wangapi bikra?
Kwa sababu
Hadi sasa hivi umewatoa mabinti wangapi bikra?
haya sasa hivi mimi yani mpaka kufikia hapa ambao nimewatobika mimi kama watatu.
Watatu. Hadi sasa hivi umedate na wanawake wangapi?
Hadi sasa hivi. Pia hadi sasa hivi kwenye list yangu nimedate na nani na wanawake watatu na wote ndo kama hivyo, yani in short sielewi katika mahusiano na shida gani. So kusema ati kwamba labda simkei, hapana. Lakini mimi nina siri moja, napokuwa na msichana napendaga sana yule mtu ambaye anakuwa anajituma. Yani kwamba naweza nikajipiga nini nikamuuliza bwana unaweza kufanya kitu gani? Umeona kama labda ana kipaji na nini, kama ana kipaji mimi mwenyewe ni fight nihangaike naye kwenye makundi ya huku na kule. Kama anapenda kufanya kitu fulani na fight ili mradi kwamba kuna leo na kesho. Mimi ni binadamu na yeye ni binadamu. Mimi naweza nikaumwa au naweza nikafa, nitamwacha katika mazingira gani? Ndo mwanzo wa msichana kuwa na tabia ambazo hata awali alikuwa hana.
Okay, sasa baada ya kutoana bikra sasa mkaendelea na mahusiano yenu. Changamoto gani kubwa ambayo mlikuwa mnakutana na mnapitia kwenye mahusiano yenu?
Changamoto tuliokuwa tunapitia sana katika mahusiano yetu ni kuna mjomba wake, yani kuna mjomba wake alikuwa hahitaji yule awe nami kwa sababu mimi ni Mkristo, afu yeye ni Muislamu, naye alilizia kubadili dini, hata babake na mamake walilizia. Kwa hiyo sasa mjomba wake alikuwa hataki hilo jambo, yani kwamba inafikia hadi anakuja pale ofisini anafanya fanya fujo nini, lakini mimi nilikuwa ninamsikiza sana marehemu mama yake.
Baba yake mama?
Marehemu mama yake, babake ni mzima hadi leo.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasikiliza wazazi wake kwa sababu wenyewe walitoa walidhaa wakasema bwana wewe bwana unavyoniliu wewe yani kama mmekubaliana nyinyi wenyewe ni maisha yenu basi sawa, sisi hatuna tatizo. Lakini mjomba wake ndo alikuwa kipingamizi kikubwa.
Ushie kumchiti?
Kwa kumchiti kipindi nipo naye. Kipindi nipo na yeye, yani maana nakwambia narudia pale pale, kipindi nipo na yeye ndo alikuwa wa kwanza kunifungulia hata mimi dila naanzisha mahusiano. Yaani hapo nakwambia kabisa haki ya Mungu nife kafiri. Yani kama naogopa Mwenyezi Mungu asinifanikishe.
Kwa wote mlitoana bikra pale.
Sijawahi yani yeye ndo mwanamke ambaye ujanja wangu mimi ndani mpaka nafikisha miaka fulani bado yani mambo yale.
Kwa hiyo yeye ulimtoa bikra naye akakutoa bikra.
Kwa sababu labda nisikufiche, mimi ni Makonde, nimezaliwa kijijini Masasi. Mimi nimetailiwa nina miaka 16. Umenielewa? Yaani sisi kwetu tunatailiwa, unajua mnakaa jandoni. Mnakaa jandoni miezi miwili bila kumuona baba wala mama. Unaelewa? Mimi kwa hiyo miaka hiyo yote mpaka kufikia miaka 16 mimi nilikuwa govi.
Ah.
Yani nakumbuka na yani mwishoni mwishoni tuseme kama miaka 17, yani 16 mwishoni mwishoni ndio mimi nimeenda kufanywa suna. Kwa hiyo sasa na hicho nadhani sijui na hilo swali kwa sababu nilikuwa naona yani nina aibu yani kwamba yani nina miaka 16 najitambua, hata kumbukumbu za miaka 16 ninazo. Nadhani hata mwenyewe unaelewa miaka 16 hata kumbukumbu unazo.
Nina
Mimi nilikuwa bado sijatahiriwa.
natamani kujua mpo hadi sasa hivi mpo kwenye mahusiano?
Mpaka sasa hivi hatupo kwenye mahusiano.
Na mlidumu kwenye mahusiano miaka mingapi?
Kwenye mahusiano mimi nilidumu naye miaka minne,
Miaka minne.
tuseme mitano.
Mlishii kubahatika kupata mtoto?
Alibahatika kupata mimba, akaja akatoa kwa makusudi, akasema yuko tayari kuzaa na mimi. Hapo ndipo alipoanza kuchange. Kwa sababu kama nilivyokuambia mimi Mama yake alivyoanza kuumwa akaja akafariki, tukasafirisha Tanga. Hiyo ni Mzigua, ni mtu wa Tanga. Tukaja kusafirisha msiba Tanga, akarudi, alivyorudi pale chumba kikarudishwa, akaenda kuishi kwa dada yake Riverside Ubungo. Alivyoenda kuishi kule kwa dada yake Riverside Ubungo, mimi nikamwambia bwana, kama inawezekana njoo tuishi wote, kwa sababu mimi najiweza, natafuta nini kitachopatikana sasa. Lakini akasema a, mimi nataka niishi kwa dada. Alivyokaa kule, kuna mdada mwingine anauza chakula pale jirani yao. Akasema bwana, mimi namuomba huyu nifanye naye biashara. Akafanya biashara pale, akapata mwanaume mwingine muuza chips. Kwa alivyopata yule mwanaume mwingine ndipo alipoanza kuchange motion.
Du.
Umeelewa? Akaanza
Wakati upo naye kwenye mahusiano akapata mwanaume mwingine muuza chips. Kwa muuza chips ndo akamdanganya.
Ehe, yani kwamba sio kwamba kumdanganya, kwamba kosa kubwa, kwa sababu nilivyokuwa naye huku nilikuwa ninambana sana, nilikuwa ninamlinda sana ni. Maana japokuwa yeye alikuwa anajaribu sana, kwa sababu alikuwa anajaribu sana kufanya tukio la kunichiti. Lakini mimi kwamba kwa pale Gongo Mboto tunafahamika sana, akionekana kuja kuambiwa hivi na hivi, yani kwamba kwa hiyo ile hali ilipotokea baada ya kufariki mamake, alivyoenda kule, ule uhuru aliokuwepo nao yeye. Umeelewa? Na kaja kule alikuwa na mahusiano na muuza chips na alikuwa na mahusiano na jamaa mwingine, sijajua anafanya shughuli gani. Kwa sababu nakumbuka kuna tukio ambalo siwezi nikasahau mpaka kufa kwangu alilofanyia yule mwanamke. Hiyo siku ilikuwa ni saa 6 usiku. Mdogo wake na dada yake alinipigia mimi simu akanambia, bwana shemeji, mimi nimetoka huku naenda zangu Kibaha kwenye shughuli. Kwa hiyo pale Hadija yuko pekee yake, kama inawezekana naenda pale ukamlindie, yani kwamba mkae wote, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba wote walikuwa wameshalizia kwa nami, dada zake wote nini, marehemu mamake hadi baba yake. Umeona? Akanambia basi nenda. Umeona, nikaenda. Mimi nilivyoenda pale sijaenda, mimi sijamwambia, sijampa taarifa. Nimeenda tu kule kwa sababu kuna habari nilikuwa nazisikia sikia kwa mdogo wake kwamba bwana dada kule naona kama kuna watu wanao hivi na hivi. Umeona, na ni kweli muda mwingine unaweza kumpigia simu anaweka busy, nani alikuwa amechange motion hafla bin vu. Nimeenda kule bila taarifa. Nilipofika pale, kwa sababu pale kama nilivyokuambia mimi ni mtu mcheshi mcheshi sana. Pale ni nyumba ambayo yani nyumba hiyo yani kuna geti kwa pale, nyumba kuna geti ambayo ukiingia ndani unakutana na vyumba vya wapangaji. Kwa hiyo nilipofika pale mimi najua isafungua na pale mimi najulikana. Nilipofika pale kwa dada yake nimekuta kimlango hakijafungwa. Nimefungua ndani nimemkuta yupo na mtu kwenye kochi ndani kwa dada yake. Nilipofika pale nikatamaki nikamuuliza, wewe unafanya nini? Akaniambia kwani unachokiona kigeni kwako ni kitu gani?
Yaani yule demu ambaye ulimtoa bikira, wewe ambaye ulimfundisha mapenzi ukamfumania na mwanaume mwingine.
Yani ndio hivyo yani hapo yani nikiachana sasa kutoa bikra, yani kuhusu kula asubuhi, mchana, usiku kwa juu yangu. Na kuna tatizo ambalo mimi nilipata kwa sababu ya kwake. Unanielewa? Kuna tatizo mimi nilipata kwa sababu ya kwake. Kuna magauni ya chuchindo alikuwa anaingia. Ile gauni kuna rafiki yangu mwanangu sana ambapo na mimi ndo napochukua nguo. Nikamwambia bwana bro, gauni bei gani? Akaniambia 25. Nikamwambia mimi nina 23, 2000 tufanyaje, nitamtuma shemeji yako atakuletea. Lakini kila nikimpa ile hela nini apeleke pale. Kuna siku mimi nimetoka zangu Buguni, kuna mapanzia anapita pale, jamaa akaniita kiustaarabu. Bwana njoo rafiki yangu. Nikamwambia sawa. Bwana 2000 yangu vipi? Nikamwambia bwana mbona nilishampa shemeji yako na msaka. Akasema mimi hajanipa. Umeona? Nikamwambia basi mimi nitakupa. Akaniambia bwana kama vipi acha umfuko, yani alafu ukachukua 2000 yangu tutapata mfuko. Sema si unajua shetani akishaingia kati, na mimi nikaja juu. Kuja juu wale watu wakajua labda mimi ni mwizi, nilikuwa nimeiba nguo kwamba jamaa kanishtukia, nikashtukia mtu kanipiga mgongoni, sijatulia nini. Nikatoka pale nikaenda kuwaita marafiki zangu, tukafanya fujo pale kibandani, wakachukua nguo zote wakavunja vunja kibanda. Mimi nikaondoka. Baada hapo jamaa akaenda polisi, mimi nikaja nikakamatwa. Nilivyokamatwa nikachezea goli marungu hadi kutembea kwa siwezi. Nikakamatwa nikaekwa ndani. Yule jamaa akasema mimi ni rafiki yangu na hili swali limetokea tu bahati mbaya, mimi nachotaka nilipe nusu hasara, kwa sababu ni kweli hasara zile nguo special. Akahitaji nimlipe 450,000, tukaandikishana ndo nikaachiwa. Na kweli nikalipalipa kidogo kidogo. Na hiyo siku ambayo mimi nimeenda nimemkuta na huyo mtu alikuwa amevaa ile gauni ambayo ilisababishaga matatizo hayo. Kile kwa sababu ya wivu wa mapenzi siku na nini nikamfuata jamaa. Katika kumfuata jamaa, jamaa naye kajihami. Umeona jamaa kaja akanipiga ngumi hapo nikanatoka damu, umeona. Nikalimu katika yule bibi akanaongea pale, naomba umniachie mtu wangu, unaniumizia mimi sikutaki. Nielewa yule mwanamke ananiambia mimi. Baada hapo hivyo na mimi bado nabisha, akanitia mwizi, ilikuwa saa 6 usiku. Akanitia mwizi pale, wapangaji wote wameamka wamekuja mule, akanikuta mimi akasema au si mtu wako. Tena kuna mzee akampiga vibao hivi yule mwanamke. Yule jamaa mwingine naye akapigwa pigwa pale akaondoka. Mimi nikampigia simu babake nikamuelezea, akaniambia sasa taitisha kikao kwa sababu muda huo alikuwa tayari nishamtolea barua. Mara tuliendaenda nikaja nikamtolea barua, ikabakia kuhusu mahari, ndio ikaja sekeseke ya kuhusu msiba kwa mama yake. Kwa hiyo swala tukaja kusitisha. Kwa hiyo na sasa ile sababu kweli nikarudi. Nilivyorudi baba yake akaniambia bwana kijana wangu sikiliza.
Mimi sio kwamba sitaki uwe na binti yangu, lakini ukishaona amekufanyia hivyo wewe achana naye, atakuletea matatizo. Lakini mimi kusema kweli nilikuwa nampenda sana yule msichana. Sikumuacha. Na yule msichana ile swali alikuwa anagundua kwamba nampenda, hakuniomba msamaha. Mimi mwenyewe ndo nikampigia simu, nimekusamehe. Hajaniomba msamaha, lakini mimi nikamwambia nimekusamehe.
Yaani umemfumania mwanamke wako na mwanaume wake, yani mwanaume mwingine. Yaani hey, afu wewe mwenyewe ukampigia simu ukamwomba msamaha. Yaani ukamwambia nimekusamehe bila yeye kukuomba msamaha.
Akanambia bwana si leo umenitia aibu sana pale, sijui kama kila mtu afanye yake. Nikamwambia basi nakuomba unisamehe. Umeelewa? Oh basi sasa mimi nakusamehe lakini sitaki uwe unakuja huku kwa dada. Nikamwambia basi sawa. Umeona? Kwa sababu ushantia aibu hapa afu naonekana endelea na hivi na hivi, yani ikaonekana kama mimi ndo nimemkosea. Ila yani sometimes moja nikanajiuliza mwanamke kanipa kitu gani? Yaani kwamba yeye mwenyewe ndo amefanya kosa. Baada ile tukio kutokea pale, dadake akasema bwana sikiliza, hapa mimi sikuhitaji kaka kwa dadako Vikindu. Umeelewa? Vikindu ambapo ipo Mbagala kwa mbele. Akaenda kwa kule Vikindu, ameenda kule Vikindu kuna jamaa naye mwingine mcheza mpira anaitwa Juma. Akaanzisha mahusiano naye. Dada yake mimi ndo akanipigia simu akaniambia bwana Disi, huyu mtu mimi ananiumiza kichwa, hebu njoo wewe. Kuna mtu yupo naye kwenye mahusiano, unaelewa? Kweli nimeenda kule nilivyoenda, hiyo siku ilikuwa siku ya mpira, bwanake anacheza, yeye anamshangilia. Nimefika pale nikamwambia mimi nimekuja nimeongeza na wewe. Mbele ya watu uwanjani akanikataa. Mbona mimi sikujui wewe nani? Umeelewa? Kwa mimi ile kitu nilikuwa na uchungu nacho, nikamshika mkono, kumshika mkono nikataja jamaa yake kaja akanisukuma nini. Kapata aibu, mimi nikainuka nikaenda kwa dada yake. Yaani nimekaa pale kwa dada yake, nimekaa chini yani nalia kama mtoto, ni kwamba kile kitendo kinafanyaje? Kinaniuma. Nimeinuka zangu pale, dada yake akaniambia basi sikiliza wewe wahi tu nyumbani kwa sababu Gongo la Mboto na Vikindu kuna umbali. Kweli nimetoka pale nimeondoka, nikampigia simu nikamwambia ulichonifanya umeona sawa. Akaniambia nawe umenitia aibu kwanza, kila mtu afanye yake, kwanza leo sikutaki hivi na hivi, mwanaume gani uelewi. Mimi nikamwomba msamaha. Umeelewa? Baada ya kumuomba mimi msamaha, ulivyomwomba msamaha akamwambia bwana mimi ukitaka nikusamee kuna viatu fulani ilikuwa galaba zile za stars zile. Kuna laba fulani za stars na kwa kama zina nyota zinauzwa 25,000. Ninunulie zile laba kwa sababu kuna shughuli ya rafiki yangu vina hivi. Nikamwambia sawa, kweli nikamnunulia. Akaja kule, alivyokuja akalala, asubuhi akaondoka. Alivyokuja huku akakaa huku, mimi nikapata gari fulani nikusafiri mkoani. Niliposafiri mkoani nilivyorudi akanambia dimi ninahisi na mimba. Unaona, nikamwambia basi sawa. Akanambia ila mimba. Sasa nikipiga hesabu muda niliokaa mkoani na nilivyomwacha mimi, katika vitu ambavyo siwezagi mimi kukataa mimba siwezagi. Na nielewa dadake. Lakini sasa kidogo ile jambo likanitia mimi mashaka. Umeona? Nikamwambia basi sikiliza, mimi nataka tukapime, lakini alikuwa anakataa katu katu. Nikamwambia tu tukapime, ah hamna, kwa hiyo niamini sijui na nini mimba ya kwako hivi na hivi. Nikamwambia basi sawa. Ile mimba yani siongope, nimeilea mpaka ikafikia miezi mitatu. Ilipofika katika kwanza kliniki nini. Sasa kuna rafiki yake kanambia bwana huyo ananiliu, yani huyo ana, yani hiyo mimba hiyo ni ya yule nani? Huyo ni ya yule mtu wake. Nikamwambia basi sasa tulia. Nikamwomba dokta ambaye alikuwa ni rafiki yangu mimi mwanachuo fulani. Nikamwambia bwana mimi naomba tupige ultrasound. Tulipopiga ultrasound pale akaelezea, na siku tulizopiga naniliwe hesabu ambayo mara mwisho kukutana na mimi kimwili tofauti. Umeona? Baadaye nikakaa naye nikamwambia naomba uniambie ukweli. Akaniambia kweli mimba sio ya kwako. Hii mimba ya yule jamaa. Mimi yule jamaa namuona eleweki. Mimi wewe nakuona kidogo unaeleweka unajali, ndio maana nikakwambia mimba ya kwako. Nikamwambia si jambo kamili uone hatari. Na jamaa yeye alishapangwa kwamba bwana hii mimba ni mtoto wa kwako, ila mwache yule alee. Unaelewa? Nikamwambia basi sawa. Lile swali nikajitahidi, nikamwambia bwana mimi mahusiano mimi nawe basi. Akanipigia simu akaniambia basi naomba unisaidie hela basi nifanye hata biashara kwa sababu jamaa yule anakaa kwao, hana chumba ni kwa babake na mama yake. Kweli mimi nikatoa 30,000, nikamtumia 30,000. Ile 30,000 kumbe akaenda kutoa ile mimba. Umeelewa? Baadaye anakuja ananiambia, anacheka, ananiambia asante tumeshiriki dhambi vinayo. Nikamwambia mimi kitu gani? Na mimi nimeshatoa mimba. Kwa ndio hivyo ukitaka kuwa na mimi sawa, usipotaka sawa. Unaona? Mimi nikamwambia hilo swala sawa, wewe kama nilivyo. Akaniuliza bwana, kwani unanipenda au nipendi? Nikamwambia bwana, mimi bado nakupenda. Yaani kama nilivyokuambia awali kwamba mimi yani sielewi kwamba ni kweli ilikuwa ni akili zangu au sijui ndo mapenzi au ndo kama tuongelee kama ulivyosema wewe bikra. Umenielewa?
Kwa bikira ilikuchanganya.
Sasa ndo labda ndio nikasema hivyo. Yaani baada ya hapo ile bibie akaja akaona itoshi, akawa anatoka na rafiki yangu. Rafiki yangu kabisa ni.
Kwa hiyo baada ya kukwambia kwamba ameitoa ile mimba kwa ile 30,000 uliomgaia, bado mlirudiana?
Na mimi mwenyewe yani yeye aliniambia ukitaka utaendelea, mimi usipotaka basi. Yani in short kwamba yule alishagundua kwamba mimi nampenda. Umeelewa? Na kitu ambacho nilishindwa kujizuia nikanamuonyesha. Umeona?
Naendelea naye, kanatoka rafiki yangu, ikaja ikafikia kipindi nikawa na nini kwamba nikawa naishi naye hivi, akaja akapata mimba, kaondoka siku hiyo, karudi pale simuelewi, mara sijui pedi sijui na nini, kumbe ametoka kufanya kutoa mimba. Kaambia vipi? Akamwambia mimi nimetoa mimba, sitaki kuzaa na wewe. Umeelewa? Sitaki kuzaa na wewe. Ni mimba ya ngapi hiyo?
Mimba ya pili kutoka.
Ya pili. Umeelewa? Mimi nikamwambia bwana, sasa mimi naona unavyoelekea siko, umeelewa? Tukaitisha kikao pale, baba yake nini, akasema kwani nyinyi shida ni nini? Mimi nikamwambia bwana, baba huyu, nikaelezea matatizo yake yote. Unaona, akaambia shida nini? Akasema bwana, mimi mwanaume mimi simtaki. Umeelewa? Akasema mwanamke huyu mwanaume mimi simtaki. Kwa nikakaa pale nikalialia pale mbele babake akaniambia, akasema bwana sikiliza, kama mwanaume humtaki basi tafuta baba yako. Naye dada zake ndo akamwambia tafuta pa kukaa. Akasema je, mniforce? Nikamwambia jamani, hivyo mnakuwa mnamfo. Huenda yeye mwenyewe kuna vitu ameviona kwangu kwamba vitu havitomfaa. Unaelewa? Kaona bwana hivyo vitu havitomfaa. Kwa ndio maana ameamua, basi kama ameamua maamuzi yake basi mheshimu maamuzi yake. Mimi sasa nimelizia. Sikufichi dada yangu. Nikaamua niondoke mimi kwetu Mtwara. Nikachukua biashara, kipindi hicho nilikuwa nasikia kuna kiukiu, nikachukua madumu, nikachukua ndaa za wanawake nini, nikaondoka Mtwara, sio kwa kupenda, ili niweze kumsahau yule mwanamke. Nilivyoondoka Mtwara kwa kawa na rafiki yangu ambaye Bennett kabisa.
Yaani baada ya kuachana na mwanamke wako yule ambaye ulimtoa bikira, ukaamua sasa uondoke uende Mtwara kabisa, maisha yako ukaanzishe Mtwara, maisha yako mapya ukaanzishe Mtwara ili tu uwe mbali naye.
Ehe, yani nilivyorudi kule sio kusema kwamba ndo niwe, yani kwamba nirudi kule mazima, yani nimeondoka kule kwamba niende nikamsahau, kwa sababu ilikuwa nashindwa, yani kwamba tunasema namuacha lakini najikuta namtafuta nini, lakini nikasema baba bwana dawa niende kule, kwa sababu hata kama nikisema nimemisi siwezi kupanda gari cha pwani nikaenda, kwa sababu cheki kule ni mbali, afu gharama yake ni kubwa, tofauti na pale Gongo la Mboto na Vigongo ni rahisi. Alafu sometimes alikuwa anakuja pale anapita pale ofisini, yani nashindwa hata jinsi ya kufanyaje ya kujizuia, najikuta namfuata tu mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo nilivyokaa kule Mtwara nimekaa miezi 4. Huko ndo nganasikia bwana anatembea mtu wako mtu wako mtu wako mtu wako, mpaka nikaja nikasikia akapata mimba. Niliposikia amepata mimba mtu mwingine, sasa mimi nilivyorudi na namshukuru Mungu nilivyorudi, yani akametoka kabisa moyoni mwangu. Nilivyorudi nikasikia akametoka yani kabisa moyoni mwangu. Kwa hiyo nilivyorudi hapa, yule jamaa akaja akaachana naye, jamaa akakataa akasema mimba ile sio ya kwake. Na ni kweli nasikia kuna mahusiano watu kama watatu, wote walivyofuata wamekataa mimba. Kwa hiyo yani yule mtoto nini katika kushauriwa akamwambia bwana yeye umetoa mimba mbili hiyo iache nini. Akaja akajifungua ule mtoto. Alipojifungua ule mtoto akawa anaendelea kufanya mambo yake hayo, akaja akamharibu mwanae, akasafiri naye Tanga kwenda kumfanyia dawa, na mtoto wake akaja kutembea na miaka 4, yani kwamba alikuwa kama wanasema wenyewe sijui kubemenda. Kwa hiyo sasa ni mpaka sasa hivi ndio hivyo, ana mtoto ambaye hana baba.
Na baada ya kugundua kwamba alitoka na rafiki yako ambao mlikuwa ni Bennett, yani rafiki ndugu, wewe ulichukua maamuzi gani kwa yule rafiki yako?
Mimi nilivyorudi sijachukua maamuzi yote kwa sababu ile tabia nishaijua kwake, kwa sababu alimfuata rafiki yangu yeye mwenyewe ndo akamfuata, akamwambia yule mtu nimeachana mimi rafiki yangu sikugombana naye na mpaka leo hii na urafiki naye tunasaidiana nini. Iko hivi, mimi sigombani na mwanaume mwenzangu kwa sababu ya mwanamke. Yaani ndio maana hata sometimes moja nikimwona labda msichana ambaye labda nimetokea kuvutiwa naye anaanzisha mahusiano na mtu ambaye najua tabia zake, kwa wanaume sisi huaga yani inaniumaga sana yani. Unaona? Sasa unashindwa kumwambia, unajua wanawake mnatofautiana. Unaweza kumwambia bwana mwenzangu na ana akafikisha habari kama zilivyo. Unaweza kumtumia message hivi na hivi na akafikisha message kama zilivyo, afu katengeneza uhasama kati na rafiki yako. Kwa mimi nilivyorudi basi poa, nikanamuita shemeji tu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kipindi hicho nimerudi, yani sina kabisa yani. Yaani sina ile kama zamani nini, saa amekuja amezaa nini. Baada ya kuzaa ndio ikatokea maseke hayo nini.
Na umetambua kwamba ulikuwa unamuita shemeji. Ukimuita shemeji alikuwa anaitikiaje?
Alikuwa anaitika. Alikuwa anaitika, ni mimi nikawa nimechukulia kawaida. Kwa hiyo nikaja nika basic sana kwenye masuala ya sanaa. Nika nime basic sana kwenye masuala ya sanaa. Kipindi hicho nikaanzisha masuala ya nilikuwa na dance. Nime dance dance, nime dance dance kwenye nani kwenye mashughuli hadi nilikuwa na wenzangu wanne kwenye manyimbo nyimbo ya singeli nime dance. Nikaja nikaanzisha masuala ya kuigiza igiza nini mpaka kufikia hii leo.
Hadi sasa hivi una mahusiano?
Kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi hapana.
Toka umeachana na mpenzi wako umepita muda gani?
Ni muda mrefu sana. Yani kwa sababu yani ni muda mrefu sana na kuhusu swala la kusema kuhusu swala la kusema la mahusiano.
Kwa sababu hata pale katikati nilikuwepo hata akili haijanili, kwa sababu mamangu mwenyewe aliparalyze akawa yani afanye kitu chochote, yani haja zote maizi hapo hapo nini. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwepo, sababu sisi tumezaliwa wanne. Kuna kakangu yeye ni muuni tu, yani hana msaada wowote, na dada yangu ambaye pacha yangu afu akaolewa, kama unavyojua mwanamke akiolewa kila kitu mpaka kwa mume wake. Kwa hiyo najiona kama mimi ndo na fight sana kwa mamangu. Na pia kuna mdogo wangu ambaye wa mwisho mdogo sasa hivi ni miaka kama 7 6. Marehemu mzee alimwacha. Kwa sasa kuna wakati niliposema ile kwamba bwana mimi masuala ya mahusiano basi ni kwamba nikawa na basic tini kwenye mambo ya sanaa, ni kwamba muda mrefu labda nakaa hivi nakaa naandika scene, naandika story nini. Umeona eh? Kwa hata kuhusu masuala mimi nikawa nime cancel kwanza, ni fight kwanza maisha.
Hadi sasa hivi unawasiliana na ex wako?
Hapana, mimi siwasiliani naye.
Hata namba yake una?
Hata namba yake sina.
Sasa ulifuta kabisa.
Yani line natumia nayo ni mpya, ni kwamba baada ya kuona yule alipona nilio, yani hata line nikaona yani sasa hata line nilionayo na ni mpya kabisa, hata namba yangu wana.
Mimi bwana nilitamani umpigie hapa tumsikie anasemaje.
Hamna, yani namba yake sina.
Okay, umetuambia kwamba unajishughulisha na mambo ya movie movie, umeshacheza movie ngapi?
Movie nilizocheza, kwa movie nilizocheza ni nyingi tu. Za kushirikishwa nyingi, zangu ambazo za kuandaa mimi kama kwenye 8 hivi 6. Na pia napiga clip hizi, clip za comedian mtandaoni YouTube. Yaani clip nazo ni nyingi sana, ni comedy serious. Sababu napiga kote, napiga comedy, napiga serious na pia nje hapo naimba na singeli.
Unaimba na Singeli. Kuna mtazamaji wa BinaTv ambaye anakuangalia sasa hivi, anatamani afanye nawe kazi, amekusikiliza, amevutiwa na wewe. Anaweza akakupataje kupitia mitandao ya kijamii?
Ambaye anahitaji kunipata mimi kwenye mtandao wa kijamii, hata kama akihitaji kuhusu masuala ya sanaa, mimi tayari nampokea fresh, tunafanya kazi. Anaingia YouTube anaandika Vuga Show. Vuga Show.
Vuga Show.
Instagram DZTZ, TikTok Dizo Kelvin. Dizo Kelvin. Umeelewa eh? FB kule ndio hiyo Dizo TZ.
Mi bwana nikushukuru kwa time yako. Natamani sasa uongee na vijana wenzako kupitia BinaTv ambao wanakutazama sasa hivi. Naamini kwamba kwa sasa hivi kuna kijana ambaye anateseka na mapenzi, anapitia situation ambayo ulipitia wewe, mshauri chochote.
Bwana, mimi kijana mwenzangu, ninachokushauri kama kijana mwenzangu, focus sana kwenye kutafuta hela, kwa sababu mapenzi yapo na naendelea kuwepo, na kikubwa sana katika mahusiano kinachohitajika ni uvumilivu. Uvumilivu, kusikilizana, kuheshimiana, na hata unapoletewa taarifa kuhusu mtu wako usichukue tu maamuzi pasipokuwa na ushahidi ndani yake, kwa sababu maneno ya watu inaweza kuwa kuna ukweli au sio ukweli, lakini ukishaona kwamba mwenzangu simuelewelewi, mimi nakushauri tu taratibu, anza kufanya mambo yako, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda na ukatengeneza uaminifu kwake, siku ukija kugundua ule ubaya wake itakugharimu sana.
Bwana, Waswahili wanakuambia kwamba ushauri ni hiari upokee au usipokee. Bwana, mimi naitwa Liz na hii ni BinaTv, nyuma ya kamera na handsome wangu anaitwa Mr. Mapromo pale. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe ndani ya BinaTv, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.